Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kundi F la AFCON ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutoka katika nchi ya Ivory Coast, basi ni mchezo ambao umelikutanisha taifa la Morocco dhidi ya taifa la DR Congo, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu nyota wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu, bila kusahau nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Henock Inonga Baka Varane ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huu wa timu ya taifa ya DR Congo dhidi ya Morocco. Fahamu katika mchezo huu basi timu ya taifa ya Morocco ndiyo waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 6 kupitia kwa Hakim Ziyech mara baada ya kutenga kona safi. Basi Ashraf Hakimi, mchezaji anayecheza PSG, akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Morocco. Lakini kabla ya kwenda mapumziko katika dakika 42, mchezaji Cedric Bakambu aliweza kukosa penati mara baada ya Henock Inonga Baka Varane kuchezewa rafu mbaya ndani ya box. Kwa hiyo penati hiyo ikaweza kupigwa na mshambuliaji wa Galatasaray Cedric Bakambu, lakini penati hiyo akaweza kuikosa. Lakini katika kipindi cha pili dakika 46 mchezaji Henock Inonga Baka Varane alishindwa kuendelea na mchezo kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata yaliyomsababisha mchezaji huyu kutolewa nje ya uwanja. Nafasi yake akachukua Dylan Batubinsika. Lakini tunashuhudia Henock mchezaji Fiston Kalala Mayele dakika 52 aliweza kuingia kuchukua nafasi ya mchezaji ambaye aliweza kukosa mkwaju wa penati Cedric Bakambu. Lakini kabla mpira kumalizika, Meschack Elia mshambuliaji huyu aliweza kutengeneza nafasi kwa mchezaji Silas Katompa Mvumpa na kuweza kuisawazishia timu ya taifa ya DR Congo. Kwa tunashuhudia kwa upande mwingine mchezo huu umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1. Kwa upande wa mchezaji Henock Inonga Baka Varane aliweza kutoka dakika 45, lakini katika dakika 45 ambazo mchezaji huyu aliweza kucheza tunashuhudia aliweza kusababisha penati moja, bila kusahau mchezaji huyu aliweza kugusa mipira mara 30 huku akipiga pasi 26, lakini pasi 20 ndizo ambazo zilifika kwa usahihi kwa mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Alikuwa katika ubora wa hali ya juu. Tunashuhudia mchezaji Mayele katika dakika ambazo mchezaji huyu ameweza kucheza, basi ameweza kuonyesha kiwango bora na kuweza kuwasumbua walinzi wa timu ya taifa ya Morocco. Ifahamike mchezo unaofuatia kwa upande wa timu ya taifa ya Morocco, basi wao watacheza dhidi ya Zambia, huku kwa upande wa DR Congo wakienda kumenyana na timu ya taifa ya Tanzania, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, ukiwa ni mchezo wa mwisho wa kundi hili F ambalo linaundwa na timu za taifa za DR Congo, Tanzania, Morocco sambamba na Zambia. Hebu anaona nafasi ya kwenda eneo la comment kutokana na mchezaji Fiston Mayele sambamba na Henock Inonga Baka Varane kuendelea kuaminiwa kati ya timu ya taifa ya DR Congo. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment na sisi tutajua kusoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.